Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Kama mnavyojua, Watanzania waliokuwepo vijijini na mijini wana changamoto kubwa katika swala zima la maji. Maji ni uhai, maji ni maisha ya watu wetu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji katika nchi yetu. Yapo malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba mpaka itakapofikia mwaka 2020 mijini wanapata 95% na vijijini wanapata 85%. Lakini yote ni yote ya kusema kwamba ili tuweze kupata maji vijijini na kutatua tatizo la maji, lazima tuwe na wataalamu wa kutosheleza katika swala zima la maji, aidha katika ujenzi na hata ukarabati wa miundombinu ya maji. Bado tumekuwa na wakandarasi makanjanja, lakini achana kuwa na wakandarasi wakanjanja, lakini bado tumeona katika halmashauri zetu zile tenda ambazo zimekuwa zikitolewa zinatolewa kishemeji shemeji, kiujomba ujomba. Yani anapewa mtu ambaye asikuwa na vigezo, anapewa mtu ambaye si mtaalamu. Lakini kingine ambacho tulichokujiona katika uendelezaji wa hii miradi, bado wananchi pamoja na kuwa na jumuiya za watumiaji maji, lakini usimamizi wake umekuwa na changamoto sana. Sisi kama wizara tumesema kabisa hizi jumuiya lazima ziwe zimesajiliwa, lakini pia ziwe wasimamizi. Lakini kimeonekana kabisa fedha zinazopatikana katika ile miradi wanaona kama ni za kwao. Yani wanagawana, leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu. Lakini kiuhalisia zile fedha zinatakiwa ziwekwe benki, na lazima changamoto zinakabilika, kwa mfano labda miundombinu imeharibika ama pampu waweze kukarabati. Kwa hiyo sisi tumetoa maagizo kwa wataalamu hususan wahandisi wa halmashauri kuweza kuwasimamia zile jumuiya na kuzipa elimu ili kuhakikisha kuwa zina uwezo na msaada katika miradi ile ili isije ikafa kwa muda mrefu, kwa sababu ni fedha nyingi ambazo zinazopotea. Sasa ili kupoteza chuki kwa serikali yetu, kwa sababu fedha zinakwenda lakini miradi inakuwa haifikishi malengo, tumejipanga sisi kama wizara, jumuiya zile zote za watumiaji maji wazisimamie na malengo yaliyokusudiwa, fedha zikae akaunti, na yoyote ambaye atataka kuzitafuna zile pesa ajiandae kuzitapika.